IGC pale, kanisa la waliookoka, wakisema tumeokoka sisi wa IGC tumeokoka. Sitaki lugha hiyo, semaga nimeokoka mimi. Unatembea kisingiti kwenye mitaa yako, wote wanajua yule ameokoka. Shetani akija kutikise, anaona ni mzizi ulioenda chini, nguvu yake si ya kawaida. Mpigie Yesu makofi. Sipimagabaseka. Sema amina. Hapo mwanangu, ukitembea popote, fanya biashara, sitakuwa na mashaka, ninajua utaondokea popote. Uwe kwenye gari, uwe kwenye meli, uwe kwenye ndege, uwe kwenye shimo, uwe wapi, utaondokea popote. Wewe utapata raha. Yesu anasema roho yake huwastarehesha watu wake. Na sitamani kuona unasumbuka wewe na maradhi ya ajabu ajabu yasiyosikia dawa. Kama ni malaria, kunywa kidonge cha malaria. Hakijasikia, njoo tuweke mkono, ni lazima aondoke. Kama amejibanisha muuaji jambazi, ni lazima shuke kuzimu huyo, huko ndio makao yake. Sema amina. Wanangu mpendwao na Bwana, shetani anatoa magonjwa kama kulasa. Kama kulasa saa hizi, ili linatoka linakuja, madaktari hawaelewi kitu. Wakijaribu kutafuta ni tiba gani. Nimeshangaa jana. Limeanza gonjwa, kumbe lina muda mrefu tu. Sasa ile wamenipatia jina jana. Lina jina jepesi tu. Mpaka Jumapili nitakuwa nimeshaleta jina. Ni gonjwa baya. Nalo lina effect, utafikiri ukimwi, maana nalo linakula, akisema hilo ndio linapambana kabisa, halafu lina maumivu makali, sasa linatoa maumivu. Ni gonjwa chafu limekuja.